Haijatoka sauti bado. Ehe. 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 Mm. Rudia tena hapo. Rudia kwa nguvu. Ehe. Ehe. Unaona ehe. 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 Vigele. Angalia ulivyosema utusamehe kama tunavyowasamehe waliotukosea. Akamalizia akaanza pale, usitutie wapi? Yaani kwenye ule msamaha ndio unaingia nini? Ndio unaelekea kwenda wapi? Asipokusamehe unaenda kwenye majaribu, lakini akikusamehe uende huko. Nataka nifungue turbo leo, turbo ya kupanda mlima, turbo. Nataka watu ambao wanasema sasa nina uwezo wa kupambana na matatizo, sio kulialia. Sasa nina uwezo wa kupambana na jaribu lolote. Wangapi wanasema hivyo? Watu wote hapa wana four wheel, na four wheel ni Yesu ndani ya mtu. Pokea Yesu mwenye four wheel. Four wheel haiwezi kuengage, kuingia bila msamaha, haingii. Umechelewa kwenye jaribu kwa sababu haujamwangalia mtu anayeitwa Ayubu. Kila jaribu alilopitia anasema jina la Bwana liinuliwe, jina la Bwana. Na walivyombana watu wa duniani wanamwambia kwa nini vitu vyako vinayumba? Aliwaambia aliyenipa ndiye ameamua kuchukua. Karamasayandabosha. Wengine watatoa tafsiri, watakwambia ni shetani. Sikia nikwambie, shetani haingii kwenye himaya yako bila kuruhusiwa na Yesu. Hawezi ripoti. Wewe unayeshikashika vidole, shetani haingii kwenye himaya yako bila wewe kumruhusu. Ukiona amenyemelea, mwambie Yesu, nasamehe, nasamehe kila kitu, hata kama ni mbaya. Ukisamehe noma na inakuwa noma. Hata kama unapita katikati ya moto, samehe uone kama mkono wa Mungu si mrefu. Usiupe roho yako ikusumbue. Ukiona inasumbua, imba namna hii: moyo wangu tulia, tulia kwa Yesu we.
Tulia, tulia kwa Yesu.
Jaribu tulia, tulia kwa Baba we.
Jaribu tulia, tulia kwa Baba.
Furahia jaribu. Sikiliza nikwambie, acha kununa, furahia hilo jaribu. Jua ya kwamba Mungu yupo. Ni ngumu kufurahia madeni. Ni ngumu kufurahia unadaiwa na mwenye nyumba. Ni ngumu. Lakini hakuna lisilowezekana kwa yeye aamini. Ni ngumu kucheka hapa wakati mtoto haendi shule kesho Jumatatu. Wacha nikwambie, moyo uliochangamka ni dawa kuelekea kwenye muujiza wako. Ni ngumu kucheka wakati ulilala jana bila kula. Ni ngumu sana. Lakini moyo wako ukisamehe, Unasikia nyimbo za kuabudu zinatiririka. Ndani ya nyimbo hizo kumebeba uponyaji, kumebeba fedha, kumebeba muujiza. Ngoja nikwambie kitu. Unajua Mungu hafurahii wewe kuwa kawaida mwaka mzima. Mungu anaweza kuruhusu jaribu ili aone kama litakumaliza. Ndiyo maana anasema, anamwambia shetani, umemwona mtu wangu kama Ayubu, nimeruhusu huduma zote ziondoke, lakini bado anapiga kazi, bado ananiamini mimi. Shetani anaanza kulalamika, anababwaja, oh, unajua umemwekea nini, umempa nini, na akamwambia nikupe uondoe, akasema ndio, kaondoa mpaka mwisho, mpaka mwisho. Hakuna siku Ayubu alisema amemkana Mungu wake aliye hai, hamna. Wenye imani piga makofi. Hakuna siku Ayubu alijichanganya kama sisi tunavyojichanganya. Kitu kidogo kinakuchanganya, four wheel inatoka. Umeweka four wheel kabisa, umeengage. Anakuja mtu akukuhubiria uongo. Wewe unajua twende kwa Kalimanzira, unajua dawa sijui. Wakati four wheel yako umeweka, umejua kabisa ina damu ya Yesu hapa. Inayo. Ni swala la kusubiri matope yaangalie juu. Swala la kusubiri matope yaangalie juu. Naongea na wewe. Swala la kusubiri matope yaangalie juu. Naongea na yule. Naongea na mtu ambaye hata kicheko, hata bandama imeng'olewa. Naongea na mtu ambaye hana bandama. Kwa nini? Shida imeondoa bandama. Samehe, bandama inarudi. Naongea na mtu ambaye anaangaliana na mtu anayemdai. Naongea na mtu ambaye amejenga mlangoni kwako na amejenga kwa nguvu. Naongea na mtu ambaye amekwambia atakukomesha. Sikia nikwambie, yeye anasema atakukomesha, Yesu anasema atakujenga. Sijui unamsikiliza nani? Sijui unamsikiliza nani? Naongea na mtu ambaye maneno ya upagani yamemwangusha. Maneno ya kipagani yamempiga kabisa. Maneno ya kukatisha tamaa yamempiga. Hata nyumbani asali tena. Hata kwake angalii masuala ya Mungu tena. Hata yeye hawezi kushauriana nini na watu wa Mungu. Naongea na wewe. Naongea na mtu ambaye ameamua kufanya dhambi. Naongea na mtu ambaye leo anaogeshwa, jana alitoka gesti. Naongea na mtu ambaye ana mipango ya kando, yuko hapa. Naongea na mtu ambaye anavumilia, kumbe ni mvurugaji. Sikia nikwambie, leo ukisamehe, Yesu anakusafisha, anakuosha.